Billahi samil alim min shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Nahmaduhu wa nusalli wa nusallim ala rasulihil karim. Amma ba'd. Ukisema dinun, din, fahiya ibaratun an nutqin bithalathati ahrufin. Ukisema dini ni sentence iliyofungamana au ni ibara yenye herufi tatu au yenye silabi tatu. Kuna dal, kuna ye na kuna nuni. Hizi silabi hizi zina maana mengi. Ndio ile mmoja akisema wa ajmalu minka lam tara qattu ainin wa ahsanu minka lam talidin nisa'u khuliqta mubarra'an min kulli aibin ka'annaka qad khuliqta kama tasha qiyamin li'azizi alayya fardhun wa tarkul fardhi ma huwa mustaqim ajabtu liman lahu aqlun wa fahamun yara ya hadha aljamala wala yaqum. Hizi ni sifa za Mtume sallallahu alaihi wasallam akisifiwa. Miongoni mwa sifa, sawa, sifa ya mwanzo ni kwamba khairul abid ma humida wa ma ubida wa ma mujida wa khairul asma'i Abdullahi wa Abdurrahman. Maneno ya wakubwa hayo, majina mazuri, majina bora mtu kuitwa, ni mtu aitwe Abdallah au aitwe Abdurrahman. Nasikia Sheikh Nasr, jina hili ajibu. Kuna majina mazuri lafdhan ukiyatamka, Salma, Ruwaida, sije nikaongea mengine nikaanza mbali, sawa? Kuna majina yana lafdhi ukiyatamka ni mazuri, Umar, Ali, Talha, Zubair, sawa? Lakini pia kuna majina yenye maana na majina yanaumba, na Uislamu unazingatia majina katika watoto. Angalieni, mimi mara nyingi wanakuja hapa watu katika zawia hii ya tiba ya ruqya, yani mtu ana matatizo, nakupeni challenge, mkimwona mtu ana vishindo sana ile ruqya yake, mkimwona mtu ana tabu nyingi, mara nyingine hana hata pesa ya dua, ile sadaka yake, na vile vitu vigumu kuondoka, angalia jina lake. Na hata sisi tunatofautiana hali zetu, angalia jina lako, unaitwa nani? Majina yanaumba, si wape tu watoto majina ya ajabu. Utamkuta mtu ana shida nyingi, lakini ukiuliza jina lake anaitwa Shida, anaitwa Sikujua, anaitwa Sikuzani, anaitwa Ntajuta, anaitwa Cha Usiku. Sawa? Majina ya hatari. Aha. Kwa nini mtu umuite Tabu? Kwa nini mtu umuite Mashaka? Mtu anaitwa Janja. Mtu alikuwa akiitwa Asia, mwenye kumwasi Allah.
Mtume sallallahu alaihi wasallam akambadilisha aitwe Asia, sio Asia. Majina mengine si maana mbaya tu, mara nyingine pia ni mabaya, hayafurahishi, yanamtia mtu aibu, yanamtia mtu aibu. Zamani za kale alikuwepo binti aliingia kwenye mahusiano, na mimi ndo nilikuwa muunganishaji wa mahusiano yale. Nilipata tabu, kila nikimuuliza sasa waitwa nani, ananzungusha. Takwambia wewe mwambie tu ile dada alikuja. Mwisho wa siku kumbe anaitwa Sikuzani bwana. Sawa eh? Majina mazuri. Mwite mtu Abidatullah, eh? Mwite mtu Nabiyillah, eh? Mwite mtu majina kama hayo, eh? Mwite mtu Mufida, mwite mtu Humaira, mwite mtu Hasan, Hussein, Hussein au Shabar, Shubair, Mushabbir. Majina hayo sawa eh? Majina mazuri. Alikuwepo mtoto anaitwa Kipanya, mtoto mdogo hivi anaitwa Mr. Kipanya. Si akaandikishwa skuli. Skuli yenyewe watoto wana majina mazuri wa Kiislamu. Sasa ule muda wa kuintroduce mtu jina Kipanya akawa anapata shida. Kila mmoja, wewe unaitwa nani? Ukitaja jina darasani, wa kwanza akasema mimi naitwa Hasanati, wewe Aishati, wewe Fadhilati, wewe Khairati. Ilivyofika zamu ya Kipanya, wewe Kipanyati. Akaambiwa nenda zako bwana, unaitwa Kipanya. Kwa nini unampa mtu jina anapata aibu? Mpe jina zuri, jina tamu. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam baba yake anaitwa Abdullah, sawa eh? Mja wa Allah. Mama yake anaitwa Amina. Ukisema Amina, Sheikh, ibaratun an nutqin bi arba ahrufin, una herufi nne. Anza ya mwanzo A, Adamu Abul Bashar, Allah. Sawa. Ya pili nani? Ami, mimu, Muhammadur Rasulullah. Unaona hapo? Alafu ami kuna yeseknai, sawa eh? Yunus alayhi salam. Alafu mwisho kuna nani? Nun, Abdu Istighfar. Kuna Adamu Thani, Nuhu. Unaona majina yale yalivyojipanga tu, majina yalivyojipanga. Kwa hiyo kila kitu kina maana yake. Kwa hiyo ukisema dini, dinun, kuna herufi tatu. Herufi ya mwanzo ya dal, da'wati ila Allah. Kazi kubwa hii. La ta'murunna bil ma'rufi wa tanhawunna 'anil munkar. Allah sema kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Mwisho mwisho wa ulaika humul muflihun. Hivyo kuntum khaira umma. Kwa hiyo jambo la mwanzo kuna kazi ya da'wa, kuwaita watu, kuwaelekeza kwa Allah. Sawa, min almakhluqati ila alkhaliqi, min almushahadati ila almughaibati, tamamu, min almali ila alamal, min alashiya ila alamal. Da'wa azmatillah, kuutaja ukubwa wake Allah, liannahu fa'ala yaf'al sayaf'al la yaqau wa yaqau wa sayaqau illa min amri qadirun muqtadirun ya'lamu kha'inatal a'yun wama tukhfi sudur wa ya'lamu sirra wa akhfa. Huyo ndio Mola wetu.
La yataharrak biharkatihi illa biqudratihi. Kwa hiyo maana ya dini la mwanzo da'wa. Sayaqulu sufahau minan nas wakadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada 'ala nnas wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida. Sawa, umma wenu umefanywa kati na kati ili mwe shuhada, na Mtume sallallahu alayhi wasallam atakuwa mashahidi juu yenu. Sawa eh? Kwa hiyo dawa sisi ni wajibu wetu, dawa sisi ni takalufa yetu, dawa yetu sisi ni sharafa yetu. Wake kwa waume itakiwa wafanye dawa. Dawa kuwaita watu kwa njia yoyote ile. Man dalla ala alkhairi kafailihi, anayemjulisha mtu juu ya jambo la kheri ni dawa, naye huandikiwa amelitenda. Na dawa si lazima wanaume pekee, na wanawake kwa njia yao wanafanya dawa. Ummu Sulaim radhiyallahu ta'ala anha alikuja kuposwa na mtu mmoja aitwa Abu Talha, wa huwa mushrikun, alikuwa mshirikina. Sawa eh? Alipokuja kumposa tajiri yule akamwambia, bibi, fanya mambo tuoane. Akamfuata dada na hijabu zake. Angalia pale pale katumia fursa ile kumsilimisha mwanaume. Hao ndo wanawake wa Kiislamu hawalewi. Akaambia, afala tadri anna alihaka alladhi ta'bud nabatan min ash-shajara, hivi si unajua wewe unaabudia miti na mimi mtoto wa Kiislamu unanitaka we kaka boda boda we, mbona unajisalaba shingoni? We bajaji we, mbona mibange sana wewe? Sawa. Unaona dawa katika mahusiano, hapo hapo katika mahusiano. Yule bwana akasema naam, najua. Akaambia, afala tastahi an ta'budu ash-shajara, afala tastahi an ta'budu ash-shajara, au jisikii vibaya tajiri mzima unaabudia mizizi. Fa inna aslamta fala uridu minka sadaqan ghayra, wallahi kama utaslimu basi mimi kusilimu kwako ndo mahari inanitosha tu, sihitaji chochote pesa zako, wewe Uislamu wako tu. Akaenda baadaye akarudi akasema, Ummu Sulaim, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah wa anna Isa ruhullah wa kalimatuhu alqaha ila Maryam wa anna aljannata haqqun wan naru haqq. Aslama. Dawa hiyo kapata mshikaji, kamlingania. Mama anamwambia Sayyidina Anas, zawijni, twende ukaniozeshe mume huyu, nishampata mume, nishampata. Wanawake hao. Kwa hiyo dini la mwanzo ulinganizi, dawa. Ukifanya dawa, Mtume sallallahu alayhi wasallam amefanya dawa katika njia nyingi za miujiza, makarama, mbinu. Sawa eh? Siku hizo anakutana na Arabi, akamwambia atashhadu anni rasulullah, unaweza ukashuhudia mimi ni mjumbe wa Allah? Akaambia ndiyo ndugu yangu, lakini madalilu ala dhalik, ushahidi. Akaambia hadhihi lashjar, hii miti yote itanishuhudia kama mimi ndivyo. Ambia hebu iambie. Miti yote ikaanza kuchanja mbuga, kila mti muamini huyu bwana. Fa aslama. Dawa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hamcheleweshi mtu kidogo tu, na Waislamu itakiwa wawe kama walokole, simcheleweshe mtu na ulinganie bilhikma, kwa hekima na busara. Mtu mmoja alikuwa anasali afu pembeni kuna toka hapo njoo huko. Mtu mmoja alikuwa anakaa jirani yake mshona viatu, tamam, haswali.
Hasali, yani kumlingania mtu, tumia njia yoyote. Akifika pale akamwambiaje? Fundi viatu, unapata tabu wewe. Wewe hujui hapa kuna msikiti karibu tunaswali, wewe unaenda kuswali kule chini mpaka sheli. Hapa haka huko msikiti. Ala, kumbe kuna msikiti ambe kila siku naona unaenda zako kule. Akaambia nitageuza, akaanza kuswali. Sasa kumbe anajua naswali, kumbe mimi hata si swali. Hizo ndio dawa. Sio mtu useme wewe motoni wewe, wallahi wewe moto. Mambo gani? Usiwe na mtu wa takfira, kukufurisha watu. Sawa? Dawa. Kwa hiyo ndo maana ya dini dawa. Ukifanya dawa, herufi ya katikati inayokuja ni nini? Ye. Inakuja yaqinun ala Allah. Inakuja yakini, quwwatul imani wa quwwatul yaqin. Sawa? Unakuwa na yakini juu ya uumbaji na utendaji wa Allah. Sawa? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hatuhofii sisi kukosa vitu, kukosa magari. Mama, una gari? Una gari? Huna? Baskeli unayo? Unayo baskeli? Hana. Mama, pikipiki unayo? Sheikh Yusuf, unao ndege? Shekhe, treni huna? Sheikh Nasoro, meli unayo? Sheikh, mgodi wa dhahabu unao? Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallama hakuhofieni we kukosa mgodi wa dhahabu, hajahofia hilo. Mwamba kaosha kabisa. Hajakuhofia kukosa meli. Wewe nilikwambia meli kama ya Bakhresa, Mtume hajakuhofia. Shekhe, wewe huna treni, Mtume hata hajali hilo. Shekhe, wewe huna ndege, hata ile helikopta ile ya watu wawili huna. Unabisha? Huna. Mtume hajakuhofia. Sawa. Huyu hana baskeli, huyu hana pikipiki, Mtume hajahofia. Huyu hana gari, Mtume hajahofia. Anasema sikuhofieni nyie kukosa vitu hivyo, lakini ninachokuhofieni mimi dhuful yaqin, ninachokuogopeni kuwa madhaifu wa yakini. Mwamba, yani ukikosa yakini we ni mtu dhalili duniani, hata upate kitu hutopata utulivu. Si hauna yakini? Ukipata yakini, yakini ni imani. Unajua Sheikh Nasoro, imani ni tamu kama unavyoona chapati, mandazi. Anasema dhaka halawatal iman, innal imana la halawa. Hebu sema innal imana la halawa. Tuseme innal imana halawa, maana yake helwa, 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 helwa. Imani ina utamu. Sawa? Maana ukishakuwa na imani, kila kilichokuwa kizito kwako automatically kinakuwa chepesi. Na kila kinachopita katika dunia hii tafsiri yako ni nyingine, tofauti na yule ambaye hajui Mungu na mtume ni nani, tafsiri yake ni nyingine kabisa. Unafanya mchezo na imani. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ajaban. Hebu sema ajaban, sauti ya chini, ajaban amri almu'min inna amrahu kullahu khair. Sawa? Muumini mambo yake ya ajabu, yani mambo yake raha muumini. Ameshanifahamu vizuri? Mambo yake yote super. Unajua super yake ikoje? Idha asabahu asarra, idha asabatuhu sarra. Muumini akipatwa na mambo mazuri, si unajua kuna kipindi mambo yanakaa hivi, dunia inakuelekea uso, yani dunia inakuchekea. Sawa? Mara una pesa, mara una afya, mara mzuri, mara umepata mtoto, mara umepata bwana, mara umepata nyumba. Sawa. Sasa muumini akipatwa na mambo mazuri, shakara, hafanyi kufuru, anamshukuru Allah. Anamshukuru Allah. Mwingiza ofisini shekh. Amsalam. Anamshukuru Allah, inakuwa kwake yeye ni kheri. Wa idha asabathu dharra, akipatwa na misukosuko. Sikiliza sasa. Muumini kapigwa chini kazini, katembea hivi kajikwaa. Tena bwana, ukitembea ukijikwaa, Kuna mwingine akijikwaa anatukana. Si unajuaga hiyo? Waume nini waume bwana? Yaani ukipatwa na majanga kama haya, kwanza lete istighfari ya madhambi, alafu Allah anakupenda. Umeona? Yaani unasema sijui nina nuksi gani kansemeza asubuhi. Muumini au hivyo. Yaani akipatwa na majanga, mfuko umetoboka, anasema idha habba Allahu abdan fabtalahu. Yaani Mungu ndo kacheka na mimi. Mungu akimpenda mtu anampa mitihani. Ndio unamkuta muumini ajala afu anafurahi, anacheka. Siku hiyo kuna bwana mmoja ana sura, watu wanaiona mbaya sura yake. Kuna watu wana tabia mbaya, sema sura ile kama mzizi bwana, wewe unajua kuumba? Wewe unaambiwa shekhe yule atakakuambia ana sura gani? Basi huyu bwana Mwenyezi Mungu akamjalia akawa mwanamke mzuri, yani mzuri kweli kweli, hata hafanani, mwanaume mbaya, mwanaume mzuri. Siku moja wakawa wamekaa pahala wanaongea ya mazungumzo kama mke na mume. Yule mwanamke akacheka, hey, alhamdulillah. Akamwambia, bibie, mchekaji gani huyu bwana? Unacheka nini? Akaambia, mume wangu, sikufichi, ama una sura mbaya. Sura, Allahu akbar, mume wangu una sura mbaya hiyo ndio unanicheka? Ambia yeye, mume wangu, sawa, ana wa anta fil janna, mimi na wewe kesho tunaenda peponi. Peponi tena? Ambia kivipi? Ambia sikiliza mume wangu, yani nikifikiria uzuri niliokuwa nao, nikifikiria uzuri niliokuwa nao, umeshafahamu vizuri, nikifikiria uzuri niliokuwa nao na uzuri namna hii, nikaja kuolewa na mtu mbaya wa sura kama wewe, sawa eh? Sasa siku ulivyokuja kunioa mimi ulifurahi sana kwa hilo na ukashukuru, na mimi kuolewa na wewe nimevumilia na kufanya subra kwa hilo. Sasa ashakiru wasabiru fil janna, anayesubiri na anayeshukuru wote wapi? Peponi. Amir al-Mu'minin Umar radhiyallahu ta'ala anhu anasema sisi tuna farasi hawa, farasi wa subira na wa kushukuru. Muislamu ndio yuko hapo tu. Yaani maisha yako ni mawili tu, kushukuru Mungu au kusubiri. Na nikwambieni swali, tajiri mwenye kushukuru na maskini mwenye kusubiri, bora nani? Tajiri mwenye kushukuru, mtu ana pesa, anasali, toa sadaka, anakesha, anamlilia Mungu. Au maskini hana kitu, lakini anaendelea kusubiri, hakufuru, anasali, ana nini, bora nani? Wote bora, wote na wote wapo katika ibtilayati, mitihani. Kwa hiyo tajiri itakiwa faulu. Na nikwambie ni siri ya Allah, sote anatujua Allah, sote sisi anatujua, sawa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, umesikia Sheikh Shaban, anatujua vizuri. Unaweza kuna mtu kila siku dua yake, Mwenyezi Mungu nakuomba unijalie niwe kama fulani, ningekuwa kama fulani ningekuabudu. Hakupi, kwa sababu Mwenyezi Mungu anajua kuna mtu akimpurulia ndo fisadi wa kesho, akimpa ndo tariku sala wa kesho, akimpa ndo mwanga wa kesho. Kwa hiyo mara nyingine Mwenyezi Mungu kukunyima ashakuona. Hivyo kuna baadhi ya watu wamepewa kumbe ndo wamenyimwa, na kuna watu unaona wamepewa kumbe wamenyimwa, na kuna watu unawaona wamenyimwa kumbe ndo wamepewa. Si mnanielewa haya maneno haya eh? Kuna watu unaona mashallah kapewa, Kumbe kanyimwa. Haya, huyu mtu kapewa nini? Ana mapesa mengi, lakini hayo mapesa mengi hayo aliopewa ndo anazidi kufungua mabaa kila upande, magesti makubwa makubwa, anauza pombe kwa matani. Huyu kapewa, huyu kapewa, kanyimwa. Hey, maisha ni sawa. Lakini kuna mtu mwingine ile cha kukila anafikiria, na kila njaa ikimuuma anakimbilia msikitini. Mungu, umaskini huu. Umeona? Oh, maisha hayo. Na Allahu Akbar. Umeshafikiri? Kila akiambiwa adhkari na tasbihi anaikimbilia. Hapo ukipiga swala za Mtume 100, ambia kudadadadeki napiga hapa 5,000. Subhanallah, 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 subhanallah. Lakini hapati. Sasa huyu kanyimwa kapewa. Lazima muelewe hivyo. Lazima muelewe hivyo. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu utaona wamepewa lakini ndo wamenyimwa. Sawa eh? Kwa hiyo yote haya ni yakini. Ukiwa na imani na yakini, kinachokuja ni nuni nusra, ndo tunapata neno dini, nasrun min Allah wa fathun karib. Ukiwa na imani utapata ushindi, utapata fadhila, utapata nusura za Mungu, utapata nusura. Sasa nataka nitoe alwasail, nikupeni alwasail. Hebu semeni alwasail. Maana ya alwasail, nyenzo. Makubwa usipate, lakini madogo yapite. Kuna baadhi ya mambo hii dini na ukamilifu ukishikamana nayo unawini. Kuna baadhi ya mambo huumizi kichwa. Sawa eh? Kuna baadhi ya mambo huumizi kichwa. Yashikeni mambo hayo. Jambo la mwanzo, hizi hapa pesa, hii hapa simu, hizi hapa funguo. Hivi vyote ni vitu muhimu kwangu. Sawa? Unapita tu pahala umeshazidondosha funguo. Umekaa pahala hapa, simu hiyo ina namba za watu tele wa muhimu. Unaondoka umeisahau. Alafu ukija mwingine kakuhifadhia. Uioni. Alafu umeiacha kwenye daladala, kwenye nini. Haya mashaka. Dhiki inazidi. Sasa vitu vidogo vidogo kama hivi, kwanza atambue Muislamu mali yake haipotei. Sawa eh? Haipotei. Muislamu hatupi pesa. Kwa hiyo ukiona kitu chako umepoteza, ukiona tu kitu umepoteza, basi soma Suratul Asr. Jamani, simu yangu, jamani, mkoba wangu, jamani, hela za watu. Usiende kulia wala kushoto, tulia, tulia. Anza kusema hivi, Bismillahir Rahmanir Rahim, wal asr innal insana lafi khusrin illa alladhina amanu wa amilus salihat watawasaw bil haqq watawasi bis sabr. Law lam yunzilillahu ta'ala illa hadhihi sura lakafathum. Muhammad Idrisa rahmatullahi alayhi anasema Imamu Shafi, law lam yunzilillahu ta'ala illa hadhihi, Mwenyezi Mungu asingeteremsha Qur'ani nzima, hakuna alhamdu, hakuna qul huwallahu, ila hii wal asri tu kwa uzito wake ingekuwa inatosha. Wal asr hii ingekuwa inatosha. Kwanza imekuja zama za Mtume Muhammad, maana ya wal asr, sawa. Wal fajri zama za kina mzee Adam, wadhuha zama za kina Nuhu, lakini wal asr zama za mwisho za mkurugenzi, Za bosi, za mwalimu wetu, za shifa yetu, baraka yetu Mtume Muhammad. Kwa hiyo hii sura uzito wake ingetosha. Sasa ina mambo makubwa na nitastadili, nitakupa ushahidi. Ushahidi wa mwanzo, siku moja pale chini kulipotea kitu. Nani alipoteza? Ili tukio lilifungamana na wewe. Ulipoteza nini shekhe? Shekhe, njoo tupe ushahidi bwana. Unaiogopa hii media? Haya, pengine na wewe umesomewa alasiri ili ufichwe. Shekhe yule pale simu yake alipoteza. Kidogo alipanic. Sawa? Alipopanic kaambia asome wal asr. Shekhe, muogope Allah. Uliiona hujaiona? Aliiona. Siku ile ile ndani ya dakika, siku ile ile likatokea tukio ambalo si la kawaida na ni gumu. Tamam? Nimejaza watu hapa siku hiyo kwa ajili ya mkesha wa Qiyamul Lail. Wakaanza kusali salatul haja, kina mama kama labda 40 hapa wamejaa, na kina baba pamejaa watu kama 50 au 60 wamekusanyika hapa kwa ajili ya dua. Baada ya kumaliza dua ile kiasi saa 3 usiku, watu wengi, akaja mama mmoja akiwa analia, akanambia, shekhe, nimekuta mkoba wangu, simu yangu imeibiwa na pesa zimechukuliwa mle. Sawa eh? Nikawaambia watu, Sheikh Othman ana njia nyingi, lakini siwatishi watu kwamba nitafanya ila anasema huyu mama ana matatizo na alivyokuja hapa kaja kimatatizo. Sawa. Kwa hiyo mhurumieni, mrejesheni amana yake, simuongeze matatizo. Lakini hebu sote tusomeni wal asr. Usijali mama, hiyo simu itarudi. Mimi hapa nakuambia itarudi. Tusome wal asr. Bismillahir Rahmanir Rahim, wal asr ila akhiri sura. Nikamwambia msiwe na wasiwasi. Yule kina Sheikh Nasr naambia itarudi. Kibinadamu mnaona ni fedheha mtu kurudisha, lakini wallahi nasema uzito wa Qur'ani ulivyo. Qur'ani ndo amana ambayo milima ilishindwa kutahammal. Law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'a mutasaddi'a min khashyati llah. Ule uzito wa Qur'ani ikisoma wal asri, kibaka ule ukibaka na uacha hapo hapo. Hii si mchezo hii. Hizi ndo alwasail, nyenzo, rasilimali. Basi walillahi alhamdu. Hey, nikamwambia yule mama hii inarudi, asilete mtu, itajileta yenyewe ikiwa inatembea. Kwa ninavyojua mimi na ile yaqini, ndio maana nikasema dawa yaqini. Nishafanya sana dawa mimi juu ya ahadi ya Allah, inna lanansuru rusuluna walladhina amanu ma nusra, tutanusuru mitume na waumini pamoja. Anna wa'da Allahi haqqun, ahadi ya Mungu inakuwaga kweli, walakinna akthara nnasi la ya'lam, watu hawajui. Nikamwambia inarudi, tushasoma wala asri, wewe nenda zako, inarudi, inarudi. Fanya mchezo nini? Basi mama yule baada ya kuondoka, watu wakaondoka. Kesho kupitia jambo lile, kupitia jambo lile ikafikia hatua mama mmoja akanifuata akasema, sawa siku ile watu wanasali, binti yake mkubwa kabisa alifungua pochi la mama yule, akatoa furusi zile, sawa, akatoa na ile simu. Ama watu baada ya kusoma wal asri, kwanza walimrudishia pesa zaidi ya ile iliyoibiwa, lakini simu muhimu. Kisha yule mama akaja kesho, anasema huyu mdada hajalala, moyo ukawa unampiga, anahisi unatoka, anahangaika, jasho linamtoka usiku huku na huku, anaona kama atakufa saa hizi, Anamfuata mama yake, anambia mama, mimi ile simu nimechukua mimi. Sasa unajua mtu akishakuwa mwizi tena kwa bahati mbaya, hata sijui kitu gani kiliambia nichukue. Sawa? Adunia saa ij'aluha taa wa nafsuka tamaa ilzamuha alqanaa. Dunia ni saa, sawa? Kwa hiyo ijalie iwe taa, na nafsi yako tamaa ilazimishe kukinai. Alqanau kanzul la yafna, kutosheka ni hazina isiyokwisha. Na heshima ya muumini ni kujizuilia na vya watu. Tamamu eh? Basi usiku ule sema irudishwe hii simu, irudishwe. Umeshafahamu vizuri? Irudishwe. Basi hata kuvumilia kwamba atakuja kesho pia limeshughulisha. Pigiwa simu, shekhe, inaletwa. Nikamwambia sawa, mtakuja kesho. Ikarudi. Laini zishatolewa na zikarudishiwa. Yule mama sasa simpati, make simu ndo hii. Tamamu eh? Anakuja siku ya nne. Hana hata habari kama ile simu imerudi. Kaambia wafanya mchezo na Qur'ani wal asr. Hii hapa mama simu yako. Ilikuwaje? Nikamwambia si tumesoma wal asr. Sasa nakupa faida. Hii ndo Qur'ani na hii ndo dini. Siku nyingine ukipoteza kitu usipaniki, soma hii sura. Wala usisubiri kupewa dalili, we fanya. Watu hawazuiwi kutenda kheri, huzuiwa kutenda maasi. We fanya tu, na yakini yako Allah ataleta. Mimi maisha yote sijawahi kupoteza kitu nsikione, haijaitokea hii sura hii. Sawa eh? Rafiki yangu mpenzi anaitwa Said, Ustadh Said, nimemfundisha amali hii, basi mpaka leo anatamba nayo amali hii, yani anafurahi kweli kweli. Sheikh Said, unajua amali gani? Liilafi Quraish ilafihim rihlata shita. We acha acha hiyo siri. Wasiokuwa na bahati hawabahatiki. Fungu la kukosa. Alislam ni'matul udhma, Uislamu neema kubwa sana. Wewe uko na mti wa matunda lakini uli. Sheikh Shabani bwana, ukisema liilafi Quraish, misafara Quraish, ilafihim, misafara yao rihlata shitai waswaif. Hii inazungumzia safari. Basi wewe ukifika pale kwenye daladala pale, mimi naenda Buza, naenda sijui ni Buza kule kwa Mparange, sijui mimi sijui Sasa wewe hapo ukiona vitu vimekaa kama hivyo, kila gari ikija imejaa. Ustazi, kila ukija kule bombom gari zimejaa. Usipate tabu. Yaani wewe ukifika pale stendi tu anza tu, tena chagua, sijui nitafute siti ya kukaa au nisimame, miguu imeniumauma. Wewe ukifika tu ila fi quraishi ila fihim rihlata shitai wasayf falyabudu rabbaha, utasikia gari inageuzia hapo hapo. Wanacheka, hawaamini, hapo hapo gari inageuzia. Hada, twende twende twende, unaenda uendi, twende basi. Tena utasikia usishangae, ingia basi, mbona twende leo bwana, naingia hapa. Umeelewa vizuri? Hey. Huamini? Oh, hatari. Basi Sheikh Saidi kila siku anapata urahisi huo. Siku moja na mimi nimeamini, nikawa natoka naenda Chanika usiku. Niko na tulikuwa pamoja. Bwana. Sijui ni Gongo la Mboto pale tunamkuta, ile kumuona kabla kukauka kucheka, kanunua maembe yake, sasa ataka kuangalia usafiri aende nyumbani. Anaona Sheikh Michael, simama simama simama. Nikamwambia vipi? Ashe. Ile sura hatari sana. Yaani nimeisoma tu umekuja. Nikamwambia kaa mbele mwamba.
Kula kiyoyozi wala asiri hiyo, unaona mchezo. Enzi hizo si tunaenda fi sabilillah, Sheikh, fi sabilillah, wala asiri liilafi bwana, wewe nawe unanikoroga. Liilafi si raha hii, raha ya Qur'ani. Sikiliza sasa tena, usishangae nikakutajia sura ya kupata hela sasa hivi hapa. Umeshaona bwana, enzi hizo tupo kikundi cha tablighi tunasoma taalimu yetu. Mmoja anaambiwa fanya amali, gari ije tuondoke. Tuna kundi, manake kundi afu gari zote zinakuja nyomi, tunaenda huko ulongoni huko. Basi shekhe mmoja anasimama pale, bismillahirrahmanirrahim, liilafi quraishi la fi sadaqallahu alazim. He, yani mtu ana abiria sita, umeona abiria sita, unaona anapiga chini, anarudisha nauli, gari haiendi, gari haiendi, shuka, gari haiendi, gari haiendi. Unakuta anago mashehe, pandani twende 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 twende, tunaingia gari zima gari zima. Basi tunapelekwa mpaka msikitini. Haya mashehe bwana, santeni bwana, tunaenda. Unaona mchezo nini? Hakuna mchezo. Liilafi Quraish, liilafi Quraishi, Qur'ani munjiyati. Haya hajaanza leo. Mtume sallallahu alayhi ndo alikuwa akifundisha hivi bwana. Alisema waman adraka minkumul masiha falyaqra bi awwali fawatihati suratu Kafi, ashru ayati min surati Kafi. Hata huyo antichristian, mpinga Kristo huyo Masihi Dajjal, yani yeye akija unasoma aya 10 tu za suratu Kafi. Nani anaogopa kaburini? Hapa mmesema adhabu za kaburi. Nani anaogopa adhabu za kaburi? Mi wa mwanzo. Nani anaogopa adhabu za kaburi? Nani anaogopa nyoka na nge kule? Sasa unajua unakimbizaje? Tabarakalladhi. Suratu Mulk inaitwa Tabarakalladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Unasoma yeye unasema we nyoka kaburini nikome, na anakukoma. Uamini? Basi ndio hivyo. Tabaraka, Suratu Mulku, sura nzito ile. Inakuja mithili ya kiumbe kukutetea. Shekhe, uking'atwa na nyoka kaburini utake mwenyewe. Aya tulifundishwa mapema. Mi binafsi naogopa kuwa maskini, kuwa fukara. Mi naogopa. Na kwa taarifa yako, yani kufukarika pia utake mwenyewe. Kuna kinga, kuna kinga hui fukara. Kati ya magharibi na isha unasoma idha waqa'atil waqi'a laysa liwaqa'atiha kadhiba khafidhat. Hivyo ukiisoma hii suratul waqi'a hui maskini mpaka unakufa. Abdullah bin Mas'udi radhiyallahu ta'ala anhu anaambia mzee, wewe huna miundo mbinu, huna nyumba za urithi, umewachia nini watoto wako? Ambia nimewachia suratul Ghina, ile sura ya utajiri, mabinti nimewasomesha. Unataka kusaidiwa kazi? Unataka kusaidiwa kazi? Kupe kidhofu, kufusha tabtabu zile, ustadhi asikufokee fokee. Unataka? Anataka. Man qara suratu Yasin, atakayesoma suratu Yasin mwanzo wa mchana kabla ya sala ya alfajiri, riziki yake inaongezwa na tabu zake za kutwa nzima Allah anazidhamini. Upati shida, hautopata majanga. Sijui nimepita pahala fulani nimeibiwa, nilipofika pale yule mkaka mteja kantia kofi bwana, nilipofika kwa daladala kanikanyaga mguu. Umeona kaka unaniumiza. Afu vipi wewe? Unapiga kelele, umeniumiza. Hizo kisarani zote hizo upati, kufokewa fokewa upati. Unakuta sheikh kaja na ukali wake, we Bilali we, alafu na wanawake unaona tayari simu inataka kufokea tu, simu imeingia, kumbe umesoma sura Yasin. Hii bwana, tumpe hongera Ukhti Salma.
Sawa eh? Weye atakayesoma, atakayesali baada ya kuchomoza jua raka mbili za dhuha au ishraki kwa jina jingine, akisali raka mbili riziki yake inaongezwa. Akiongeza mbili nyingine anaandikiwa thawabu za mtu aliyokwenda hija na umra. Afu Mtume akasema tama tama tama, timilifu timilifu. Kwa hiyo wewe unahiji sana, wewe hujajua tu umehiji wewe, hajati wewe, fanya mchezo ni ushaenda Maka, hao wako hapa hapa tu kwa Mwanalumango. Tuongeze material, tuongeze material. Pia mtu ambaye hizi sasa zana, mtu ambaye kwa bahati mbaya anahisi leo atapewa talaka, maskini, anahisi leo ndoa yake itavunjika, anahisi leo ameteleza atafukuzwa kazi, anahisi leo atakamatwa atiwe ndani, takhwifu. Mtu ambaye moyo wake umekosa amani, moyo wake hauna furaha, mtu ambaye anahisi penzi lake lipo mashakani, anahisi penzi lake, ndoa yake iko wodini, imeshaingia wodini, iko theater, inasubiri upasuaji, afu pengine ikaenda mochwari ndoa yake. Sasa hicho kitu, ili kufunga hiyo habari, soma Suratu Yasin wal Qur'anil Hakim. Hii Suratu Yasin ina mubin sabaa, kila mubini moja soma Suratu Inshirah, alam nashrah laka sadrak wa wadana anka wizrak alladhi anqadha dhahrak. Ukizisoma utapata alam nashraha 70 ukiwa na udhu. Hilo jambo lilokutishia, mwambie Allah, hii talaka sitaki kuisikia tena, hii kufukuzwa kazi sitaki kusikia tena, au wanaonitishia nyau watanikamata, niko huru na waje wanikamate. Wallahi hawakukamati, ukamatwi. Naona mchezo. Suratu Yasini ni dawa, Suratu Yasini ni dawa. Saa 2:08. Tayib, Suratu Yasini ni dawa. Lakini hapo hapo tuongezee chenchi jamani. Hata mwanamke anaruhusiwa kupata pesa, akawa na gari, si dhambi. Kewe Mtume sallallahu alayhi alikuwa nazo. Sasa kupata kipato, ile ile Yasini ile, kila aya, kila mubin moja soma Suratul Waqia moja. Ukiweza 10 sawa, lakini umeshindwa basi hiyo moja moja upate Waqia saba kwa nia ya kutoshelezwa. Unajua mambo mengi inatakiwa Mwenyezi Mungu atie saini, vifungo fungo vinaondoka. Sawa eh? Haya, tuongeze matatu ya mwisho. Jengine la mwisho, nyumba ikiwa ina vitisho, wachawi, hawaeleweki watu, kila ukilala, kila pembe ya nyumba soma Ayatul Kursi, puliza hivi, ashiria hivi, soma Ayatul Kursi juu, soma Ayatul Kursi chini, jini hapiti. Huu ni ulinzi huu. Abu Huraira radhiallahu ta'ala anhu alikuwa akilinda Baitul Mali Muslim, benki ya Kiislamu, BOT ya Kiislamu, si ndio hivyo, benki kuu ya Waislamu. Usiku kaja mwizi bwana, wewe mwizi unaiba wewe, kamkamata kabali. Alikuwa hatari Abu Huraira, hizo mitama si ya kawaida. Wote wewe nakupeleka kwa Mtume. Yule mwizi akamwambia, ndugu yangu, njaa njaa, wanangu hawajala, nisamee saba Mtume, niachie kaka, nitaenda katwa mkono huko kwa Muhammad mie. Ambia usirudie tena. Asante. Kesho sikaja kuiba tena bwana. Kamkamata, wewe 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 mwizi wewe. Akaambia, si nilikuonya? Ambia kaka, leo tumelala nayo, lakini wallahi sirudii tena. Akaambia usirudie, mwizi wewe. Siku ya tatu sikamnyaka. Akaambia leo lazima nikupeleke mzee. Leo unaenda. Akaambia nisikilize ndugu yangu, nakupa dawa. Hii dawa ukiitumia Nisiji tena hapa. Dawa yenyewe Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Ukiisoma hii sura mimi siji. Kwani wewe nani? Mimi ibilisi, hata so mtu wa nini? Mimi jini ibilisi. Asubuhi akaenda kumhadisia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume asema sadaka wallahi, sadaka wallahi wa innahu lakadhubu. Kaongea kweli shetani, ila yeye ni mrongo mambo yake, lakini kwa hili kweli. Kwa hiyo kupitia Ayatul Kursi mwanga apiti, majini wachafu hawaingii. Wewe unalala nyumba sheha, tulali nyumba ikelele. Soma Ayatul Kursi. Tena nikuongezee, ukisoma suratu Ra'd au suratu Dukhan au suratu Waqia au suratu Jinni au suratu Fathi, hizi ukizisoma moja kati ya hizo, mchawi akivuka kwenye nyumba yako kama anapaa na ungo anadondoka hapo hapo. Kesi hiyo, angalia msifanye kesi, hatari hiyo. Soma uone hatari, hawapai. La mwisho nitakufundisha, nakufundisha ili tufanye la mwisho. Nitataja mengi jamani, nitataja jambo najua watu wengi watanipenda, hasa kina mama. Unajua mambo gani? Kupendwa, mvuto, anipende, anithamini, anitake, ndoa isimame. Ili nitalitaja bila ya khiana inshallah. Leo nataja la mwisho tu. Bismillahi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa samiul alim. Ya kwanza. Ya pili, a'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaqa. Hizi dua mbili hizi kila mmoja ajifunze. Bismillahi la yadhurru ma, hizi dua akafundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Shekhe, hizi dua ukizisoma, ukisoma hii dua au hii a'udhu bikalimati llahi tama, hata kama jiwe linadondoka hapa halikugongi, litapita pembeni, hata utupiwe halikugusi. Kitu chochote cha shari kutwa nzima unakingwa ukisoma dua hii. Umeelewa vizuri? Sasa kwa wale wenye kulala, itakiwa pale kitandani mwanamke unatandika na dua bismillahi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa samiul alim. Umeelewa vizuri? Hizi ndio dua za kutandikia hizi. Alafu unazungusha kile kitanda kwa kidole, a'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaqa. Yani itatokea shari yoyote, nyoka nini, nyumba hiyo pale hawakanyagi. Mimi nilienda Mvuti, na kabla sijakwambia Mvuti nilifanya nini, nilikuwa fi sabilillahi Sheikh Khalid ibn Walid Saifullah. Sahaba anaitwa Khalid ibn Walid, anaitwa upanga wa Mungu. Huyu tabia yake, siku anaslimu ndugu yake akamwambia, toka bwana kwenye hiyo dini. Wallahi kama hutaki kutoka, na kuwekea sumu mbaya ya nyongo ya mamba, ukila unakufa sasa hivi, ya panya. Akamwambia iko wapi hiyo sumu? Nipeni, nipeni hiyo sumu. Wain masmuma. Akapewa ile sumu. Alivyoishika ile sumu akaiweka hapa mkononi, akasema bismillahi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa wa huwa samiul alim. Hapo akala. Watu huyo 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 wapi bwana? Mzima mzima. Shekhe, ukisoma hii teja akakuingiza mkono hivi achomwe senti, huo mkono hautoki. Utasikia ustazi, ngoja ngoja, hautoki. Like, ustazi hatari, vipi wewe unataka atoa, usirudie tena. Ustazi hatari, hautoki, hautoki. Siku hiyo tupo huko, ikafikia stage nikazungushia sehemu yangu ya kulala. Sawa, wakatokea wale majongo wale wanaochoma choma wale machavichavi wale. Basi alikuwa si mchezo, bonge la dudu. Basi nimelala msikitini, mvuti huko, na nageuka hivi, tunageuka hivi. Basi naamka, wallahi nilipata yakini ile midudu imedondoka yote, yani imeishia ile sehemu nilopiga mstari, halijavuka hata moja ndani yake. Na siku nyingine tuko Uzaramuni, chatu kaingia msikitini mzee, tumelala chatu, tunasikia tu vile vyombo kabisa, shughuli.
La mwisho kabisa sasa, kuna watu walienda kikundi cha tablighi, walimchukua shekhe fulani. Yule shekhe alikuwa hafuatilia ya mambo, kupinga pinga sana mambo ya adhkari kama hizi. Wakaenda sehemu kukaa kuna kamsikiti kenyewe kama swago yale manyasi, wakazama mle, sawa, wanafanya dawa. Ukafika usiku wanalala mle. Sasa magharibi magharibi hivi likaingia bonge la joka, we watu wa subhanallah subhanallah, huyo kutizama nyoka kapotea. Mara nyingine nyoka kama shetani, ukimtaja tu anapotea. Kutizama nje bwana katoka haonekani, huku ndani haonekani. Sasa ishafika saa 2 usiku, yule shekhe alikuwa akisema imani yake madhubuti iko hapa. Sawa, alikuwa akiambia twende bwana huko Sablai tukatafute imani. Alikuwa asema ya kwangu iko hapa, nikienda itamwagika. Sasa ndo anawauliza wale mabwana, hapa wazee tunalalaje? Hapa tunalalaje? Ambia hapa tutalala kila mmoja ile sehemu yake atatandika na ile dua bismillah la yadhuru, kwa sababu ni ahadi ya Mtume haitokupata. Lakini pia utazungushia mstari audhu bikalimati llahi tamati. Unajua Muislamu mambo yake utafikiri kama mchawi mchawi hivi. Unajua hata hizi dua hizi, unajua wachawi wanatabana, wa mishari nafathati fil ukadi. Mwanamke alomroga Mtume alikuwa anatabana hiyo, ndio kutabana huko. Basi hata sura zenyewe ukizisoma kama kutabana, umeshaelewa sasa? Qul bil falaq min sharri ma khalaq min sharri ghasiqin, hivyo ndio zinazoondosha uchawi hizo. Kwa hiyo Muislamu ukimwona ule wakati wa kulala, unaona anafanya dua hivi, anafanya hivi, anasoma hivi, anafanya hivi, mara kaelekea hivi. Umeona bwana eh? Sasa akasema tutafanya mambo yetu hayo, tutalala ndani ya taratibu. Yule shekhe akasema nyie madarueshi nyie, nyoka kapita tulale. Mimi nipeni hiyo tochi ya ili kundi, nipeni na stuli, mimi silali, mwenye imani hapa. Mwanaume kila mmoja na kilago chake, baraka ukisoma zile kulukulu mbili ndo kutabana kulu bil falaq min sharri ma khalaq, afu kimaliza na wewe unatabana hivi, lazima utabane kulu bil nas malikin nas ilahina, unapaka mwili mzima kasoro sehemu za siri na nyayo za miguu. Ndio mafundisho Mtume alikuwa akifanya hivyo, akifanya hivi. Hata ukiumwa na pahala, yani ukiona mkono unauma, kula vizuri umwi. Hata ukiona leo nimefanya kazi nimechoka, mgongo unauma, unafanya zile tasbihati Fatma, subhanallah subhanallah subhanallah, alhamdulillah alhamdulillah, mpaka ukimaliza unakanda kanda zile, ndio masaji yenyewe hiyo. Haumi tena mgongo safi. Yani tuna kila kitu, ndo alwasail. Basi mwamba akawa amebaki mpaka saa 8 za usiku, ye hajalala na tochi lake, kila akikaa akisikia tu upepo nini bwana, akiangalia jamani, akiwaangalia wale madarueshi anamwona kila mmoja hawana hofu ya nyoka wala nini, yakini shekhe. Ndio maana Mtume asema sikuhofii nini, kukosa yakini unakuwa maskini. Kulivyokucha asubuhi, unajua aliwaambiaje? Mimi nilikuwa najiambia niko na imani iko hapa, kumbe iko hapa. Imani yake. Acha mchezo we. Soma suratu Muhammad kwa ajili ya kumuona Mtume kwa wingi usingizini, inshallah kheri. Na baada ya hapo nitakuja kutaja baadhi ya aya ambazo hata yule mwanamke ambaye ule ukewenza unamuuma. Nilikutana na binti mmoja ya Kiarabu akanambia, shekhe, kwa kweli utanisaidia dawa gani? Mimi najua hii ni amri ya Allah, nilimruhusu mume wangu kuoa, lakini ili jambo linaniuma sana, akienda kule mpaka nakaribia kukufuru, hakuna kombe ninywe, kombe ni kambia, kombe la nini bwana wewe? Fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa rubaa fa in khiftum alla ta'dilu fawahida. Aya hii soma mara kadhaa kwenye maji, kunywa, khalas. Mwisho asema shekhe, nimezoea. Nimezoea. Sasa nitakupa siri ya suratu Yusuf ili na wewe sawa, Sheikh Isa, nitakusomea suratu Yusuf. Mtu akipita kwa Sheikh Isa Shekhe, wewe una mke au hauna? Mimi hata sijaolewa mwenzio. Kumbe umepiga vitu vyako, umepiga vitu vyako. Lazima hivyo vitu tuambizane, au mnasemaje? Wewe unajinukiza baibu lako kila ukipita, hata wakuambia mambo hamna. Unaona mchezo? Unaona mchezo? Kuna mtu hapa watu walikataa kumfusha hapa kuja kunisemea, ustazi, eti yule atakamuoe yule dada yetu. Watu washafika huyu. Kapia kashapiga vitu vyake huyo. Kashapiga vitu vyake. Umeelewa sasa sawa? Tunakomea hapo. Ni darasa tulilokuwa huru hili la vijana wetu ofisini na wazee wetu na makaka zetu na mashemeji zetu, lakini ni darasa linafaa na wengine. Na niombeni Mungu tukipata kikao chingine tuliendeleze, watu wanafuatilia. Lakini tuna mambo hatukatikiwi na umeme hovyo. Sisi tuna mambo, safari kama ni mbaya tuna njia za kufanya. Yani ndani ya dini kuna kila kitu, hatuna nafasi ya kufanya ushirikina. Allah ametuletea hii dini tuneemeke, na walillahi alhamdu tunaneemeka kwayo sana. Yangu ni hayo. Karibuni katika kituo kinachoshughulika na dua mbalimbali na tiba mbalimbali. Baada ya kuyasema hayo nisema wallahu waliyu tawfiq, wa salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.